Hey guys, chini ya video hii hapa kuna link nimekuwekea kwenye description hapo, link ambayo itaweza kukusaidia kujisajili ama kutengeneza akaunti yako ya Smart Return. Lakini pia nimekuwekea na group lake pia ya Smart Return. Je, Smart Return ni nini? Hii hapa ni Bongo Information Technology. Nimekuleteni moja kati ya project ambayo inafanya kazi nzuri, lakini nimeona nisiwe mchoyo niweze kuwapatia ni fursa ambayo nimeweza kuifuatilia nikagundua ni moja kati ya fursa nzuri. Hii hapa inaitwa MI Robot. Wengi wameshaijua MI Robot nazungumzia nini? Ni moja kati ya mfumo wa uwekezaji wa njia mbili. Njia namba moja ni wewe ambao inakuhitaji uwe unajua kutrade ama uwe unajua kufollow zile signal ambazo unakuwa unapewa. Lakini hii hapo ya kutrade imekuwa ni ngumu kwa watu wengi, lakini pia kuna option nyingine kwa wasiojua kutrade. Nikizungumzia wasiojua kutrade, basi ni wale ambao wanapenda sana mambo ya kuinvest. Una invest pesa yako, lakini pesa yako inatumika kwenye mambo ya trading forex na inakuwa inakurudishia faida kila siku. Lakini faida kubwa inapatikana ni kwamba kwa anayejua kutrade anaanza na mtaji wowote ule ambao mtaji huo ataanza nao ni kama shilingi 2600 ama 2500. Kwa sababu gani? Ni minimum kama dola moja tu ambao anaweza kaingia nayo sokoni na akapata faida. Lakini kama hatakuwa na hiyo uwezo, yes, pamoja na kuingia na dola moja kwenye mfumo, lakini anaweza akapata hasara. Kwa sababu hasara hiyo anaipataje? Anaipata pale kipindi ambapo atakuwa amepata loss. Kama ameingia sokoni na dola 100, akipata loss moja tu, ina maana dola 100 zote zile zinakuwa zimepotea. Kwa hiyo ni changamoto inapatikana. Pia kuna faida kubwa kama mtu anaingia dola moja anaweza kupata faida ndefu kuliko ambaye ameinvest pesa yake. Lakini kwa wale wasiokuwa na uwezo wa kutrade, basi why nimwambie ni kwamba hii ndio moja kati ya fursa yenu nzuri kwenu, ni kwa sababu kule unaanza na shilingi 10,000. Yes, unaanza shilingi 10,000, 10,000 hiyo inakuwa inakurudishia kama 600 ya Kitanzania. Lakini faida yenu ni kwamba mnakuwa mnaweza ku withdraw pesa yoyote ile mnayoitaka. Kwa minimum withdraw ni unlimited, yani ni kiasi chochote kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo nini ambacho unatakiwa kufanya ni kwamba jitahidi sana ufuatilie video hii mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa mtu ambaye asiyejua kutrade ndo aitizame hii hapa video. Kwa ambao mnajua kutrade nendeni, yes, nyie jiungeni tu kwenye group direct, mtapelekwa kwenye upande wa kutrade, mtapata sheria zote zile ambazo mtazikuta kule. Hii hapa inaitwa Bongo Information Technology. Okay, twende kazi. MI Robot inafanyaje kazi kwa wasiojua kutrade? Hii unawekeza pesa, lakini pesa yako hiyo inatumika kwenye upande wa nini? Kwenye upande wa ku trade, kama upande wa kubadilishana fedha, nikizungumzia mambo ya forex mnanielewa. Kwa hiyo pesa yenu inakuwa inatumika kwenye mambo kama haya, lakini pia inakuwa inarudisheni faida. Kuna sehemu imeandikwa quantify. Hii sehemu ya quantify hii hapa inakupa package ambazo zimeorodheshwa. Hizi package ziko tofauti sana kwenye upande, yes, kwenye upande wa Smart Return. Ukiangalia hii hapa ni package ambazo zipo kama kuna VIP ziko kama 9. Hizo VIP 9 ni kama kila VIP moja ina faida yake na kila VIP nyingine inatofautiana na mtaji wake. Mfano kwa mtu mwenye mtaji wa shilingi 10,000 kwa siku yeye ataongeza shilingi 600 600. Lakini kwa mtu mwenye shilingi, yes, kwa mtu mwenye shilingi 55,000 yeye kwa siku atakuwa anaingiza 3,500 kila siku per day anakuwa anaingiza hicho kiasi. Kwa hiyo kinakuwa kiko unlimited, yani kinakuwa ni unlimited. Lakini tofauti kati ya mtu anayeinvest na mtu anayetrade ni kwamba yule ambaye ana trade anaweza kupata elfu tatu tatu mara 10 kama siku ikiwa nzuri, lakini anaweza akapata hasara zaidi ambaye ameinvest. Lakini kwa mtu ambaye ameinvest yeye anakuwa ameweka limit kwamba kila siku atakuwa anapata kiasi fulani ambacho ni kimoja. As well as hata kama atakuwepo na account tofauti tofauti, ama atakuwa ameinvest ama atakuwa amenunua VIP tofauti tofauti. Hii hapa ni Bongo Information Technology. Chini ya video hii nimekuwekea linki, utaweza kuichukua na kutengeneza akaunti yako ya kujisajilia account na kuanza kupiga kipunga. Okay, njia nyingine ambayo unataka ujue ni kwamba hapa chini kuna option kama 1, 2, 3, 4, 5. Option ya kwanza nimekwambia ni home, option ya pili ni kwenye quantify, alafu na option ya tatu ni kwenye invest. Endapo utakuwa umeinvest pesa yako, endapo utakuwa umenunua package ama utakuwa umenunua VIP level. Okay, sasa ukiwa umegusa kwenye hapo kwenye invest utapewa tu mfumo ama utaonyesha hapo data record kwamba utakuwa umeweza kununua package fulani ama kununua VIP fulani kwa wasiojua kutrade. Yes, kwenye kuinvite pia option iliyopo huku tena pia kuna zile bonus za kuitana. Zile bonus zipo. Ukiangalia hapo kuna bonus kama level 3, level 1 asilimia 11, level 3 asilimia 3 mpaka asilimia 2. Hiyo ndo Smart Return inavyofanya kazi kwa wasiojua kutrade. Kwenye mi pale, yes, mtaweza kuangalia ni kwamba Kuna hizi dashboard inaonyesha total withdraw, total team zako ulizonazo. Okay, mimi hapo nimefungua sina siku nyingi, kwa hiyo nimebidi tu niwasanue muweze kuingia. Katika kuisanua vizuri ni kwamba, ama ngoja nielezee kidogo kitofauti. Yes. Huku ukifungua huku hivi inasoma, si nikuelezeje, lakini ukiangalia inasoma T shillings. Lakini usishangae kukutana na ukifungua account ama ukiwa umewasha VPN ukashangaa inasoma USDT. Lakini kwa kuwa wewe ni hujui utapataje USDT, basi tumia hii hapa bila VPN. Yaani usiwashe kwa VPN. Pengine ukiwasha kwa VPN inaweza ikasoma USDT direct. Na namna ya kupata, namna ya kuweka hela, video nyingine nitakutengenezea. Lakini chini ya video hii kuna link ya kujisajili na pia kuna link ya group unatakiwa uweze kujiunga.